Wameweza kutuma katika mtandao wa kijamii. Hapa katika Facebook namuona Evans Tanui anasema kwamba yuko ndani. Namuona kwamba Paul Creek anasema kwamba tuned, niko ndani kabisa. Anaitwa T Simon anasema kwamba anatutazama kutoka hapa CBD, watching live from CBD. Bella Waithera na wote hao, Rais Audrey pia wanaendelea kutazama hapa taarifa zetu kutoka mashinani. Tukiendelea ni kwamba idadi ya visa vya maambukizi ya aina mpya ya COVID-19 katika kaunti ya Kisumu inazidi kuongezeka kila uchao, hii ikiashiria msimu wa nne wa maambukizi ya COVID-19. Mwanaripoti wetu Jefferson Mwai anatufafanulia zaidi.
Kwa macho yote yamekuwa yakiangazia kaunti ya Kisumu. Hii ni baada ya nambari ya visa vya korona kuzidi kuongezeka siku baada ya siku, kwani takwimu zilizotolewa na Wizara ya Afya, Kisumu inakiri visa zaidi ya 100 vipya vya maambukizi ya virusi vya korona. Hii ikifuatia kwa mara ya kwanza kujaa kwa wodi za COVID-19 katika hospitali kuu ya rufaa na mafunzo ya Jaramogi Oginga Odinga. Ongezeko hili limeibua hofu zaidi, kwani linaikumba kaunti ya Kisumu wakati ambapo inajiandaa kuwa mwenyeji wa sherehe za kitaifa za sikukuu ya Madaraka mnamo tarehe 1 Juni mwaka huu. Hayo yakijiri, shirika la afya duniani WHO limetangaza huenda Kenya ikapokea mlipuko wa nne wa janga hili. Hii ni baada ya 29 vya aina mpya ya COVID-19 kupatikana humu nchini. Hii ikituma ujumbe kwa Wakenya wote kuwa chaguo lililoko tu ni kujifunza kuishi na ugonjwa huu na kutilia maanani mbinu zilizotengwa za kujikinga. Jefferson Mwai, Look Up TV, Nairobi.